Karibu tena ndugu mtazamaji kwenye chaneli yangu ambayo tunaendelea kuzungumza ama kufundishana juu ya mahusiano katika Kristo. Na katika kipindi kilichopita nilizungumzia juu ya kumtegemea Mungu, pointi muhimu ya kumtegemea Mungu pale unapotafuta mke au mume kutoka kwa Mungu. Basi katika kipindi cha leo tutaendelea kufundishana katika pointi hiyo hiyo ya kama unataka kumpata mume mwema au mke mwema kutoka kwa Bwana ni lazima kumtegemea Mungu kwa 100%. Na neno la Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 inaelezea wazi kabisa kwamba Mungu alivyomwona Adamu yuko peke yake, alisema si vyema mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo ni vyema katika kumwomba Mungu kajua kwamba Mungu ninamuomba ili aweze kunipatia msaidizi wa kufanana nami. Basi leo tutaendelea na pointi hiyo ya kumtegemea Mungu kwa 100%, na ikimpendeza Mungu tutaendelea ku move on na pointi nyingine. Na nimeendelea kusisitiza kwenye hii pointi na nimeendelea kwenye kipindi kwa sababu hii pointi ni pana sana. Unajua kwenye kumtegemea Mungu kuna vitu ambavyo vinaambatana na kumtegemea Mungu. Huwezi tu kumtegemea Mungu alafu kuna vitu vinavyotakiwa kuambatana na kumtegemea Mungu huko ukaviweka pembeni. Kitu cha kwanza kabisa, kama unatafuta mume mwema au mke mwema kutoka kwa Bwana na ukaamua kumtegemea Mungu, kitu cha kwanza muhimu ni kumkubali mwanae Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yani kumpokea Yesu, au tunatumia neno jingine kuokoka. Japokuwa kwa sisi wa Katoliki huwa tunasema ni kuongoka, wengine wanaita kuokoka. Kuokoka ni kubadilisha maisha yako, kusema kwamba ninayakataa ya duniani, sasa ninaamua kuyafanya mapenzi ya Mungu. Sasa ninaamua kutembea na Yesu katika maisha yangu. Mawazo yangu, matendo yangu, maneno ya kinywa changu yaongozwe na Roho Mtakatifu kupitia kumwamini mwana Yesu Kristo. Kwa hiyo unapompokea Yesu, kuna vitu vingi sana vitakusaidia katika kumpata huyo mwenza mwema. Kwa sababu unapompokea Yesu, kama wewe unabadilisha maisha yako, ina maana unamuomba Mungu akupatie mtu yule ambaye anafanana na maisha unayoishi wewe. Nadhani hapo tunaelewana. Uwezi, yani unatamani Mungu akupe mtu kama wewe sio mnywaji pombe, basi Mungu akupe mtu ambaye hanywi pombe. Kama wewe sio mzinzi, Mungu akupe mtu ambaye hatafanya uzinzi. Kama wewe upendi kudanganya, basi Mungu akupe mtu ambaye hapendi kukudanganya. Nadhani hapo tunaelewana. Na kumpokea mwanae Yesu kunasaidia kwa sababu gani? Neno la Mungu linatamka wazi pia katika kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa 2 mpaka wa 3 mpaka wa 6 na pia mstari wa 11 mpaka wa 12 kwamba Mungu huwalinda na huwapigania wanaomtumainia. Kwa ina maana ukimpokea Yesu kwenye zoezi zima la kumtafuta mume au mke mwema, ni lazima Mungu akupiganie kumpata yule ambaye atakufanya upate amani, atakufanya upate furaha, atakufanya upate upendo wa dhati kutoka kwa huyo mtu. Kwa ni muhimu sana kumpokea Yesu ama kubadilisha maisha yako. Lakini pia Mungu anayajua mawazo yetu. Unajua mara nyingine mimi naweza nikasema natamani kuolewa na kabila fulani au natamani kuolewa na mtu wa aina fulani. Mungu ndo anatujua sisi kuliko tunavyojijua. Kwa hiyo ukimtumainia Mungu anaweza akakupa kitu ambacho mpaka mwenyewe ukasema hiki kitu sikuwa nakifikiria kama kinaweza kikawa kizuri kiasi hiki. Kwa mfano mimi sikuwa nimeomba Mungu mume awe ananisaidia sijui kumwogesha mtoto au ananisaidia kazi fulani. Sikujua, nilijipanga mimi kama mwanamke nitaishi maisha katika ndoa kama mwanamke na kufanya kazi zangu kama mwanamke. Lakini Mungu akanipa mume ambaye akiona mtoto amechafuka, mimi na kazi nyingi sana, anasema pasheni maji, naomba nikamwogeshe mtoto, japokuwa dada wa kazi yupo. Kwa hiyo kile kitu kinanipa faraja, kinanipa furaha na namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu. Umeona? Na kitu ambacho sikuomba. Kwa Mungu ananijua zaidi, anajua kile ambacho naweza nikapewa sikukiomba.
Na kikanipa faraja zaidi. Na hiyo inatokana na kumtegemea Mungu, kwa sababu yeye anatujua zaidi ya sisi tunavyojijua. Lakini pia katika kumtegemea Mungu, hakikisha unafanya maombi kupitia neno la Mungu. Kwa mfano, Mwanzo 2:18 inasema, si vema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Omba ukimwambia Mungu, naomba msaidizi wa kufanana na mimi. Sio mimi nasema na tunaenda kanisani, yeye anasema tunaenda ba. Lakini pia katika neno lake Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 11 anasema wazi kabisa, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni hodi mtafunguliwa. Lakini pia amesema yeye Mungu ni mtakatifu, anaweza kutoa vipawa vivyo vyema kwa anayemuomba kuliko hata sisi wanadamu tunavyotoa vipawa vivyo vyema kwa watoto wetu. Kwa hiyo unamwambia Mungu, kama wewe unaweza, kama sisi wa dhambi tunaweza kutoa vipawa vivyo vyema, Mungu wewe ni mtakatifu, mimi nimekuomba mume au mke mwema, najua utanipa mke mzuri kuliko hata mimi ninavyoomba, au mume mzuri kuliko hata mimi ninavyoomba. Basi endelea kusali, endelea kuomba kwa kutumia neno lake ili Mungu aweze kujibu maombi yako. Asante kwa leo, tukutane katika kipindi kijacho. Hutajuta. Mungu akubariki sana.